Yo, Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Yaani mpaka nyumba inapigwa mnada umeshindwa kuniambia.
Hiyo hela hapo. Hapo sasa sinahitajika hela, dokta.
Sidhani kama kuongea na wewe kutaondoa ukweli wa kwamba nyumba yangu imeshauzwa na aliyefanya hivyo ni mwanamke wako wewe.
Kwa nini usinitafute kesho? Tafute kesho tutaongea.
Sikutegemea haya yote yangetokea muda huu.
Sasa kama unajisikia vizuri, kwa nini ukaamua kumtia gharama kubwa mume kiasi hiki?
Mimi naona anajali sana mambo yake.
Huku kuna Radhia, huku kuna Abigail, katikati kiungo mchezeshaji yupo Jordan. Unatokea wapi wewe?
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Hello.
Hello?
Samahani darling. Niliondoka bila kukuamsha. Unajua nilikuwa nawahi ofisini. Nilipokea SMS juu ya taarifa ya ofisi yangu kuendelea na kazi.
Lakini hiyo si ndio habari njema ambayo tunapaswa kushare?
Ni kweli, lakini nilitaka nije kuhakikisha kwanza. Na ndio maana nimetanguliza samahani.
Sawa, hamna shida, lakini information ni kitu muhimu sana.
Najua, ila nilimpigia yule sekretari wangu ambaye nimemweka katika orodha na sikutaka afike alafu anikute mimi bado sijafika ofisini. Na ndio huyo anaingia. Sawa, tutaongea basi baadaye honey. Sinta, karibu uketi.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, nafikiri simu ilishajieleza kila kitu. Unaweza ukanisubiri hapo nje ambapo ofisi yako ndipo itakapokuwa. Kisha mimi nakuja kukuelekeza.
Nashukuru sana madam kwa fursa hii ulionipa. Na pia naahidi sitokuangusha.
Bosi, kabla hujaniambia ulichoniitia, nilikuwa na ombi langu kama utanikubalia, kwa sababu matatizo yangu ya sasa hivi na imani unayafahamu kabisa.
Ongea tu Razia, nakusikiliza.
Namna jinsi mambo yanavyokwenda, siko tayari kabisa kushuhudia mimi natolewa nje ya nyumba yangu bila kupigania hata kidogo.
Sasa ulipanga kufanya kitu gani?
Nilikuwa naomba ruhusa yako kwa muda mchache tu. Nataka nikaonane na mwanasheria. Huenda yeye akanipa ushauri nini cha kufanya.
Hilo halina tatizo, unaweza kuendelea tu.
Sawa, nashukuru sana.
Karibu tena.
Oh, actually ndio nafika. Nilisema nimalizane na mtu mara moja kisha nirudi kwako. Karibu sana.
Thank you. Nadhani unakumbuka last time nilikuwa hapa na mwenzangu tukisaini talaka. So ukaniuliza kama kuna kitu nahitaji.
Yeah, but you told me kwamba huhitaji lolote, right?
Yep. Ila kwa sasa nimebadilisha maamuzi yangu. Nataka kufungua madai ya mgawanyo wa mali, hasa nyumba ambayo tayari imeshauzwa na mume wangu.
What? Unasema Chande kauza nyumba?
Ndicho ninachomaanisha. Nilimzuia asiuze ila imeshindikana. So nataka mgawanyo wa mali hiyo kwa sababu I have no way out. Yani sina njia ya kuishi vizuri kwa sasa.
Okay. Nimekuelewa.
Sinta, utafanya kila kitu kama nilivyokuelekeza. Mimi natoka kidogo, kuna kazi ya nje naenda kumalizia.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Hey, honey. Honey. Vipi? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Hali ilibadilika kidogo, ila najisikia nafuu sasa hivi.
Jamani, pole.
Asante.
Lakini hapo uko sehemu salama kabisa kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Ila sasa unatakiwa uzingatie ushauri wa daktari. Sawa?
Sawa, ndio maana nikakwambia nilazwe. Maanake huwezi jua hali inaweza ikabadilika wakati wowote.
Baby, mimi naomba nitoke kidogo. Kuna issue kidogo naenda kuimalizia faster faster. Alafu nitawahi kurudi. Sawa? Tena nitakuletea zawadi. Najua unachokitaka. Najua. Huyo anaendeleaje?
Niko vizuri.
I love you. Baadaye usichelewe, I promise you.
Okay.
Usichelewe, sawa?
Naona umefurahi sasa na umeridhika kabisa, maana tayari umeshamuona mgonjwa wako.
Kiukweli nashukuru sana. Especially huduma zenu pia zinaridhisha kwa kweli. Nashukuru sana. Lakini kikubwa kilichonileta hapa ofisini kwako dokta, unisaidie niweze kupata mfumo mzima wa jinsi ya kufanya malipo ama utaratibu mzima wa malipo. Lakini daktari, wewe ni mwanaume mwenzangu. Kuna vitu vingine lazima tuwekane sawa kabisa. Kiukweli hapa katikati kuna issue yangu kidogo naiweka sawa. Sasa sijui nitaruhusiwa ama itawezekana kufanya malipo baada ya siku 5 au 6. Kiukweli mtakuwa mmenisaidia sana.
Itakuwa ngumu kidogo, ila okay, nimeshajua nini cha kufanya.
Okay.
Tafadhali usiniangushe,
Hapana, hapana. Hilo ondoa shaka daktari. Mimi siwezi kukuangusha.
maana hilo swala lako inabidi nilikingie kifua.
Sawa, nashukuru sana. Nitashukuru sana daktari.
Okay.
Okay, wewe ondoa shaka kabisa. Katika hilo daktari, ondoa shaka. Kila kitu kitakaa sawa. Tena nilikuwa nafikiria nikuchotee kidogo na nyingine ya kwako upeleke nyumbani.
Hapana, no, haipaswi kuwa hivyo.
Lazima upeleke nyumbani kidogo.
Inachotakiwa ni kulipa kile ambacho tu unachodaiwa. Kwa hiyo unatakiwa ukirejeshe hicho, wala hakuna haja.
Aisee, nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana daktari, nashukuru.
Asante.
Pole sana.
Pole wewe.
Umeshamalizana na mambo yako?
Ya, kwa hatua ya kwanza tayari nimekuja kusikiliza wito wako sasa.
Nilichotaka kukuambia ni wewe baada ya kufahamisha mazingira hapa ofisini, kazi inafanyweje. Unajua nitaka nikuruhusu ukaweke mambo yako sawa. Lakini kwa kuwa umerudi, basi ni bora ubaki uendelee kuwazoea mazingira hapa ofisini.
Sawa, nimekuelewa. Ila nina ombi moja, naomba usinielewe vibaya, kwa sababu na imani kabisa hali yangu ya sasa hivi unaifahamu Jordan, na sio kawaida kwa mgeni kuleta ombi kama hili. Nilikuwa nahitaji msaada wa mkopo.
Na hilo halina tatizo Razia. Kwa kuwa nimeshakuahidi, japokuwa litaniletea matatizo katika uongozi, lakini ndani ya wiki hii nitakuwa nishamalizana na tatizo lako.
Nitashukuru sana Jordan.
Karibu sana.
Asante.
Abigail, kadi yako ya gari hapa. Na lakini pia na nyaraka zako zingine hizi hapa pia. Naendelea kukaribisha tu. Karibu sana, kwa maana hivi sasa upo huru kuendelea na mambo yako. Kwa karibu sana, tuendelee kushirikiana. Na mimi nikuahidi tuko pamoja.
Thank you so much.
Karibu sana beautiful.
Asante.
Okay, safari njema.
Mmeo alikuwa hapa. Amesema kwamba malipo atafanya ndani ya siku 5 au 6.
Sawa. Najua ndani ya muda huu atakuwa na pesa.
Hivi unajua kwa sijakuweka kwenye rekodi za hospitali.
Oh.
Na ndio maana unaona muda wote niko na wewe hapa. Sasa nafikiria hizo pesa mmeo akija kulipa tutazifanyaje?
Shaka ya nini? Hmm? Tutagawana nusu kwa nusu. Tena itapendeza kama ukimtajia gharama za juu zaidi.
Eh? Wewe.
Samahani madam, kuna mwingine anataka kukuona.
It's okay. Mruhusu tu aingie.
Hey Syrian. Now you're back on business. What a courage.
Lamek. Unataka nini kutoka kwangu? Na unafanya nini ofisini kwangu?
Nimekuja na small token kwa ajili yako. Nimeona nikufanyie surprise. I know you like surprises.
Sikiliza nikwambie kitu. Listen to me very well and clear. Sihitaji michezo yako michafu unaonifanyia, sawa? I don't like your dirty games. Stop playing dirty games with me. And get out of my office right now.
Abi, ni vyema ungeipokea kwanza ujue ni kitu gani.
Nimekwambia toka kwenye ofisi yangu Lamek. Sihitaji kukuona kwenye maisha yangu.
Okay. Napaswa kuondoka nayo. Ila ukibadilisha mawazo, nadhani unajua wapi pa kuipata, si ndivyo?
Add one more word. Ongeza neno jingine Lamek, na kuitia polisi. Si unakumbuka na arabi yako eh?
Oh. Polisi? Naogopa polisi. Ngoja nitoke hapa. Oh. Polisi? Ah. Naona bosi wako yuko katika mudi nzuri kupokea mzigo. Naomba umuhifadhie, atakapokuwa vizuri umpatie, sawa?
Sawa.
Take care.